Stori ambazo zimekuwa zikizungumzwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Harmonize ana drop kimziki, na mtu ambaye anasababisha Harmonize aweze kudrop kimziki ni Kajala, kwa sababu Harmonize ameendekeza sana mapenzi. Nikaona kuna ulazima hapa kuja kumtafuta MENEJA Dingano.
Mapenzi na mziki mbona vitu viwili tofauti? Mapenzi mapenzi, mziki mziki. Kwa hiyo mapenzi na mziki ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ukija kuniambia kwamba Harmonize ana drop kwa sababu ya mziki, iko kitu hakipo. Labda kama upande wa pili wamekutuma jamaa. Ila mapenzi ni mapenzi, mziki ni mziki. Na mapenzi, kila mtu lazima awe na mapenzi. Na lazima awe na mke. Lazima awe na mpenzi. Na hamna kazi ambayo unaweza kufanya vizuri bila mwanamke bwana mzee. Unafahamu swala hilo? Mwanamke ndio kiungo muhimu kwa mwanaume. Kwa hiyo ukiniambia mziki unashuka kwa sababu ya mwanamke, iko kitu hakipo. Na ukitaka kudhibitisha hilo, ingia YouTube, ndio utajua mwanamke anashusha mziki au mwanamke anapandisha mziki.
Okay, watu walimzoea Harmonize ambaye yuko peke yake, Harmonize ambaye ana hustle kufanya mziki, Harmonize ambaye anawashika wadogo zake, anawashika wakina Angela, anawashika wakina Ibra, wakina Killy pamoja na Chidi. Lakini saizi toka ingie pale Kajala, Harmonize yuko peke yake, anafanya kazi peke yake, yani hatuoni tena collabo zile za alizokuwa anapiga zamani na wasanii wake.
Kwani Ibra alikuwa wapi? Kabla hujamfahamu. Ibra mpaka sasa hivi ana miaka miwili pale Konde Gang. Msanii mwenye miaka miwili yuko pale Konde Gang, alafu ndio huyo Ibra. Unamwonaje Ibra? Msanii mwenye miaka miwili ambaye ametoka mtaani. Hakuwa na lebo kama Rayvanny. Hakuwa na sehemu kama kina Zuchu, hawa kina Queen Darleen. Sawa? Hawa kina Mbosso. Kumbuka kina Mbosso ameenda Wasafi ni star. Sawa? Zuchu kaenda Wasafi ni star. Sawa?
Zuchu ameenda Wasafi akiwa star.
Kaenda Wasafi ni star. Mamake anaimba muziki. Ana idea za muziki. Babake ni mwanamuziki, mamake ni mwanamuziki. Na anajua kuandika na ana nyimbo kibao tu kabla ya kwenda Wasafi. Sawa? Yeah, hadi Rayvanny kaenda Wasafi si star. Alikuwa tip top. Au ukumbuki jamaa? Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimtoa mtu chini ambako hakuwa na idea yoyote wala kubalia kwenda studio kutoa ngoma hata moja, alafu wewe unamchukua by the way, unampush, anapushika na watu wanamuelewa Afrika Magharibi na dunia, basi ni kitu kizuri sana. Lakini ukiniambia leo hii Ibra amedrop, mimi siwezi kukubaliana na wewe. Kama imefika kipindi Ibra ametoka chini na ameenda pale Konde Gang, hajulikani namna aliyemjua. Jamaa akamtoa chini kampeleka juu mpaka sasa hivi tunamfahamu. Maana yake Ibra amesogea, tofauti na wasanii ambao wameenda kwenye timu ikiwa na majina yao. Kama unavyomzungumzia Killy alipoenda Konde Gang ana jina lake. Chidi alipoenda Konde Gang ana jina lake. Na Chidi na Killy wameenda kuimba muziki kabla ya Harmonize, si ndio? Yeah, na Chidi na Killy wameanza kuimba muziki kabla ya Konde Gang, si ndio? Lakini Harmonize naye amekuja, mwakuta kuna Chidi na Killy wapo kwenye game, kakomaa, kamomba Mungu wake, katusua, yule hapa amepita. Kesho na kesho kutwa mwachukua watoto bana, oya mablaza, tukae hapa tupige muziki, au sio? Najua tumeshapiga muziki kitambo, mwisho wa siku mambo sio mengi. Tunapiga na kampani fresh fresh. Mfano mzuri Angela vile vile. Angela ulikuwa unamjua? Angela alikuwa star. Lakini Stars Konde Gang. Ibra alikuwa star. Stars Konde Gang. Na wote wametoka mtaani huyo. Hata kwa mtaani hamna anayefahamu kwamba huyu Ibra anaimba au Angela anaimba. Sawa? Lakini kumbuka upande wa pili wote walienda pale, wameenda kwa mastar. Sawa? Alienda pale kwa sana Harmonize peke yake. Kama una kumbukumbu.
Watu wanazungumza pia kwamba kwa miaka miwili nyuma Harmonize alikuwa ni msanii ambaye ana hit sana, lakini baada ya kufanya kazi na Kajala design fulani hivi kama imeanza kudrop. Anatoa nyimbo nyingi sana za kulalamika kuhusu mapenzi, atoe zile nyimbo za kuwakamata mashabiki mtaani, kwa sababu mashabiki ndio ambao wanaopush muziki.
Kwa nini shabiki wanataka nyimbo za aina gani? Mashabiki wanataka nyimbo za mapenzi. Sasa shabiki umwimbie shida wakati mwenyewe ana shida. Shabiki unamwimbia kitu mapenzi, ana relax. Wewe umwimbie shida wakati mwenyewe ameenda kuchimba mitalo, maskini na Mungu hata mimi hajapata la kula kumwimbia shida, atakuelewa wewe. Muziki wa bongo unahitaji mapenzi mengi. Au sio bwana? Unahitaji idea, upepo uko wapi sasa hivi, uvume nipite wapi? Au sio bwana? Hata tunapita hivi. Kwa hiyo ukiniambia leo hii Harmonize kipindi cha nyuma alikuwa anatoa hit, mimi sikubaliana na wewe. Harmonize anatoa hit kila kukicha. Kabla hajawa na Kajala alikuwa anatoa hit. Sawa bana? Akawa na Kajala kipindi kile kabla ya kuachana wakamzusha zushia habari za kishafuchafu upande wa pili, akawa na hit. Alivyoachana naye Harmonize kudrop kwenye muziki, na mimi ndio nilifikia zaka drop kipindi kile. Ndio kwanza amekomaa akapita hivi, au sio bana? Amerudiana naye ndio kwanza moto umezidi kuwaka. Kuna msanii gani Tanzania ndani ya miaka mitatu ameshawahi kutoa nyimbo mbili zikaingia trending ndani ya masaa 24? Niambie.
Mwambino huyo.
Mwambie ana nyimbo. Wewe kuna nyimbo mwambie unajua ambaye ameimba wiki hii, ambaye imevunja trending, ambaye imevunja rekodi? Ha, huyo Diamond ana nyimbo? Mwambino ana nyimbo gani au nithibitishie Mwambino ana nyimbo gani ambayo imevunja rekodi?
Kuna ngoma ambayo amefanya na Muhindi hapa iko trending na ndani ya masaa 10 ilishaweza kufikisha viewers milioni 4.
Amefanya na Muhindi au ameshirikishwa na Muhindi?
Ameshirikishwa.
Basi ngoma sio kwake na hawezi kuvunja rekodi.
Na ni nguvu ya Diamond pale imetumika.
Hana nguvu yoyote. Angekuwa na nguvu basi angeshusha yeye kama yeye zile ngoma za yule mtoto. Angeimba yeye, angeomba Liza yeye tuingie studio. Akatoa ngoma, akaitoa Utaubeba, ameloa na ile nyingine. Zimekaa ndani ya mwezi mmoja. Hamna zile ngoma kuzitoa, si ndio? Hata brother Alikiba ametoa nyimbo zake mbili hapa juzi kati hapa. Kazitoa pale. Diamond katafuta kiki zake na mashawa wake wote mpaka akamtuma Mwijaku, ikaonekana Mwijaku ametuma na Harmonize kwenda kuchukua maji ya maisha akamwaga Wasafi. Wamemtoa. Ameenda kufanishwa collab wapi? India. Si ndio? Kwa hiyo maana yake ile ngoma ni ya yule Muhindi. Sawa? Na YouTube kumbuka tuna utofauti kila nchi. Kwao uko sawa. Ila kwamba kibongo bongo yule Muhindi haeleweki sasa hivi. Kama yeye mwanaume haingie studio, amwite Liza, agonge ngoma, sawa bana, ndo atoe ile trending ya yule mjomba, hapo nitakuelewa. Lakini ukiniambia eti sijui amevunja rekodi, amevunja rekodi, hajavunja rekodi ya mtu yoyote. Labda kama amevunja rekodi ya mapenzi.
Meneja Dingano, meneja wa Konde Gang, nataka tuzungumzie hili hapa. Toka Kajala aingie kwenye team pale na kuanza kumanage mwanamuziki Harmonize, unaona kwamba kuna mafanikio ambayo yapo saizi?
Mengi sana.
Kama yapi meneja?
Ndio kama hivyo tunatoa hiti, muziki mzuri, unasikilizika. Mwisho wa siku mpaka wenyewe huko wamekasirika, wanakaa kwenye simu zao, wanaweka story, Instagram story. Yaani hivi wewe unalalamika kwamba eti mimi msinishindanishe na mtu fulani. Wewe nani? Wewe umekuwa nani? Na kwa muziki gani uliokuwa nao usiongelewe wewe? Na usishindanishwe wewe umekuwa nani? Muziki mbovu lazima uongelewe. Kwani kipindi chote Diamond anaimba muziki mzuri? Alikuwa anatakiwa? Alikuwa anazungumziwa? Lakini Diamond huu mwaka mzima haeleweki. Sio mwaka huu, toka mwaka jana. Hamna nyimbo ambazo anazoimba zikaeleweka yule mzee. Idea zimeisha, mbinu zimeisha. Kama mbinu zimeisha, aita hata chawa mmoja yule basi. Aenda akampa mistari, akamsaidia maskini ya Mungu. Si ndio dawa kukaa na machawa wa kusaidia au? Au machawa analisha tu. Kukaa na machawa wa kusaidia hata idea kidogo. Si enda kachukua kitu fulani, wewe kaa kwenye media ongea hivi, wewe kaa kwenye media ongea hivi. Chawa sio kazi hiyo tu peke yake. Hata ukiishia media, ukiishia idea boss, mfuate chawa wako atakusaidia. Sawa? Yeye akawa na mtu wa kumsaidia ni yule Muhindi wa kumrudisha kwenye upepo. Si ndio? Baada ya kupotea bado sana.
Okay. Kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba Kajala kwa Harmonize ni mtu ambaye hana faida, ni design fulani hivi anamfilisi Harmonize. Harmonize amekuwa akitumia pesa zake nyingi kuspend na Kajala. Kajala si meneja, amekuja pale kula bata tu na kumfilisi Harmonize. Unalizungumziaje?
Angemfilisi mara ya kwanza, sio sasa hivi. Angemfilisi mara ya kwanza kabla hajaanza kupata mafanikio makubwa. Ndio ulikuwa muda wake kumfilisi Kajala kwa Harmonize. Sasa Harmonize utamfilisi nini sasa hivi? Yaani Kajala atamfilisi nini Harmonize? Labda nikuulize mwandishi.
Mapesa ambayo anaingiza saizi Harmonize, Kajala anayatumia
Kajala kwa pesa gani anayotumia kwa Harmonize au Harmonize kwa pesa gani anayotumia mpaka kafilisika?
zile bata, kwenda vacation, vitu kama hivyo.
Bata ni moja ya mapenzi, yule si msanii mkubwa duniani? Au sio bwana? Ukiwa msanii mkubwa ni kioo cha jamii. Lazima utufundishe maisha yanakuwaje ukipata hela, si ndio? Yeah. Kwa hiyo bata ni moja ya maisha yake. Hata wewe leo hii utafanya kazi hapo usiku utajikuta sehemu nimekuta sehemu umekaa na mchumba wako nini fresh tena umebadilika tofauti na sasa hivi.
Watu
Unakula bia, nikwambia unafuja hela. Umefanya kazi, by the way, kazi imeisha. Unataka kurelax ya kid na wife, ndio? Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo
wanasema Kajala ni meneja, kwa nini asisimame katika hali ya umeneja kwamba kumwambia msanii wake abane matumizi ili aweze kuwasaidia wasanii wengine wakina Kili na wakina Chidi?
unataka kujua umuhimu wa Kajala? Si ndio? Ni kutoa nyimbo mbili kwa pamoja na zote zikashika trending. Hii ni 2022 na 2019 na 20 na 21, hii ni 22. Hii miaka minne hii. 4. Huyo huyo Simba anayekasirika leo anasema kwamba msinishindanishe na Harmonize. Mimi ni msanii mkubwa, sijui ukubwa wake uko wapi. Ukubwa wake sijui kucheza cheza watoto wa watu mimi sijui. Au sio bana? Ana nyimbo gani zinazoeleweka ndani ya miaka minne nyuma? Ametoa nyimbo mbili kwa mpigo. Pap! Alafu ndani ya masaa kadhaa tu YouTube uko tayari zimeshapa. Alafu kwa YouTube sasa imeenda leo tu pap. Kesho imetolewa. Ah ah. Yeye unakaa pale mwanaume mwizi. Watu wanakukuruka wewe, wanaimba wewe, wanaandika wewe, wanaenda kwa chai kwa waganga na kila kitu na kila kitu. Wewe mwanaume umetulia tu pale.
Kwa hiyo yote anayofanya Harmonize ni matunda ya Kajala.
Faida ya Kajala. Sababu Harmonize toka na kuimba ushaona Harmonize atoa nyimbo mbili.
Toka umjue Rajabu. Toka umjue Mwambino. Toka umjue Alikiba Nesa mtu amkuja kutoa nyimbo mbili juzi hapa. Toka lini akatoa nyimbo mbili? Ndio maana kwamba yule atakuwa teacher.
Ticha Konde.
Unaelewa? Mzee Dinga.
Dingano.
Sasa yeye nyimbo mbili tu. Kulupu watu wameshtuka na hebu na mimi ndio nyimbo mbili kidogo. Diamond sasa ametoa nyimbo ya kwanza jana mshirikisho ile na yule Muhindi sijui yule Mwarabu South Africa sijui nataka kuenjoy na huyo Muhindi, si ndio? Zote kashirikishwa. Alafu ananiambia yeye nimevunja rekodi. Sasa umevunja rekodi ya nani? Si umeshirikishwa? Hana nyimbo Mwambino. Kazi imeisha. Atalia sana. Atatoa machozi hadi ya damu, sio ya damu tu. Hadi machozi ya ndevu anazofuga atatoa safari hii. Anatakiwa akae chini, amwite Liza, amombe Mungu, watoe ngoma. Ihit. Ndio niambie mimi nimemtoa mtu fulani, nimevunja rekodi. Umevunja rekodi nyimbo za watu?
Okay.
Umevunja rekodi chakula cha watu cha jirani, wamekusaidia njaa.
H Baba anakuambia kwamba anampa miaka 2 Harmonize kwa hii tabia yake ya kuspendi na Kajala. Kajala ni kama mtu ambaye amekuja kumharibia. Kajala anambana sana Harmonize.
Baba kwenye maisha ya Harmonize kama nani?
Ndo amempa miaka 2 kwamba akiendelea na hii trend ya Kajala lazima atapotea.
Baba kwenye maisha ya Harmonize kama nani?
Alikuwa rafiki yake.
Baba maskini. Tena mimi siwezi kumuita H Baba, nitamkosea Mungu. H mama maskini ya Mungu hajielewi. Sawa? Ana shida kibao. Umeelewa? Ana matatizo mengi, sitaki kumzungumzia yule bro. Ana mambo mengi ya aibu anatia hapa mjini. Anaziaibisha hadi familia za watu zingine. Atuaibisha hadi sisi wanaume wengine.